Bajeti ya mafungu takriban 6 ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwanza nianze kurejea kwenye katiba ibara ya 15 ambayo inasema kwamba kila mtu anayo haki ya kuwa huru na kuishi kama mtu huru. 15(2) inasema kwa madhumuni ya kuhifadhi haki ya mtu kuwa huru na kuishi kwa uhuru, itakuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kukamatwa, kufungwa, kufungiwa, kuwekwa kizuizini, kuhamishwa kwa nguvu au kunyang'anywa uhuru wake vinginevyo. Hii ndo katiba yetu ambayo inatuongoza na sote hapa tumeapa kuilinda na kuitetea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niwakumbushe na hasa niwakumbushe wana CCM. Kwenye hotuba ya Mwalimu Nyerere alipokuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwaka 1987 kwenye mkutano mkuu alisema, panapokuwa hapana haki wala imani na matumaini ya kupata haki, hapawezi kuwa na amani, utulivu wa kisiasa, na hatima yake panazuka fujo, utengano na mapambano. Haya ndo maneno ya baba wa taifa. Amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii tunazungumza kwa mara ya kwanza toka mbunge mwenzetu ashambuliwe kwa risasi. Tumekaa humu ndani kwa mara ya kwanza kwa maana ya bajeti, tunaenda kupitisha zaidi ya shilingi bilioni 596. Asilimia 63 ya bajeti yote ya Wizara ya Mambo ya Ndani inakwenda Jeshi la Polisi. Mpaka leo Jeshi la Polisi halijaweza kufanya uchunguzi na kujua ni nini ambacho kilitokea mbunge mwenzetu akapigwa risasi hapa Dodoma. Leo tunakutana hapa tunataka tuwatengee fedha Jeshi la Polisi. Lakini tuna watu ambao wana miaka miwili na karibia wamepotea, hawajulikani wako wapi, kina Ben Saa Nane. Mwandishi wa habari Azory Gwanda juzi mkewe amepata mtoto, mtoto hamuoni baba yake, na Jeshi la Polisi halina maelezo yoyote ambayo ameyatoa mpaka sasa hivi. Wakati wa hotuba ya TAMISEMI na utawala bora nilizungumza kuhusu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo ndugu Kanguye ambaye ni diwani wa Chama cha Mapinduzi. Wiki iliyopita mwenyekiti, mama mzazi wa ndugu Kanguye amefariki dunia. Amefariki dunia akiwa hajui mwanae yuko wapi. Na waziri wa utawala bora alituambia kwamba sio kazi ya usalama wa taifa kukamata. Tukasema sawa, hii serikali moja, Wizara ya Mambo ya Ndani itakuja, Wizara ya Mambo ya Ndani imekuja. Haya, tuelezeni. Kama sio kazi ya usalama wa taifa ni kazi ya polisi. Polisi watueleze kwamba ndugu Kanguye yuko wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, yote haya ni mlolongo wa mambo mengi ambayo yanaweza yakatuletea shida kubwa sana katika nchi.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.